Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana na ninyi leo, lakini kama ilivyo ada, leo ni siku ambayo tunakuwa na kumbukizi ya miaka 62 tangu nchi yetu imepata uhuru. Miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu, kumesha kuwa na mambo mengi sana ya mafanikio ya serikali. Mmeona sasa hivi kuna mashule yanajengwa, mmeona zahanati, mmeona vituo vya afya, mmeona barabara, mmeona madarasa, mmeona huduma za maji na vitu vingine vingi vifananavyo na hivyo. Lakini kikubwa na cha msingi ni amani na upendo. Haya ni mambo ambayo tumefanikiwa kuyafanya katika kipindi cha miaka 62. Lakini leo ni kuhitimisha tu zoezi ambalo tumefungua bonanza letu la michezo, na wapongeza wote walioshiriki michezo hii ya Uhuru Cup. Leo atapatikana yule ambaye anahitimisha. Lakini vile vile niwapongezeni wote mlioshiriki kwenye shughuli za usafi, kwenye shughuli za kwenda kuona wagonjwa, watoto yatima na shughuli nyingine zote zifananazo. Kisha kufanya mazoezi. Tukifanya mazoezi tukiwa tuna siku za mazoezi, itasaidia hata tunavyokwenda kuhitimisha, manake tuko kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Hauwezi ukafanya ukatili kama mwili wako uko sawa, uko kimazoezi na akili zimekaa sawa. Kwa hiyo niwapongezeni wote mlioingia fainali. Ninawatakia kila laheri, fainali njema, na mshindi atakayeshinda, fanya fair play, nenda kafurahi na mwenzio vile vile. Upendo, michezo ni amani, michezo ni utulivu, lakini michezo ni ajira. Sasa leo tunachangamsha miili yetu hapa kwa lengo moja tu la uhuru. Ni bonanza ya uhuru, lakini watu wametoa jasho, manake afya imekaa vizuri. Watu mmekimbia, manake mambo yako vizuri.